Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi bila ya kusaidiwa na akamtuma ama akawatuma manabii mbalimbali akiwepo Isa ibn Maryam, yani Yesu wa Maryamu, na pia vile vile akamtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mjumbe wake wa mwisho. Basi hatuna budi isipokuwa kuwabainishia watu haki na kuwakataza watu batili. Basi huyu bwana anasema nimuulize swali, na mimi sitochelewa isipokuwa nitamuuliza swali dogo, akinijibu basi tutaenda sote msikitini, mimi na yeye. Hebu mpatie rafiki yangu, namkubali Nabii Muhammad kama mtume wa Mungu?
Nabii Muhammad kwangu kama Mkristo siwezi nikajua, manake sijafanya utafiti katika dini ya Kiislamu.
Haujafanya utafiti kuhusu Muhammad,
Ndivyo
lakini ushawahi kumsikia?
mara nyingi namsikia kwa Waislamu
Umesikia kwa Waislamu wakisema Muhammad ni nani?
wanasema Muhammad ni mtume,
Wa nani?
hivyo tu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam,
Swadakta. Hivyo ulivyosikia ndiyo kweli. Sikiliza Qur'an nasemaje? Sura ya 48 aya 29
48:29.
inasemaje?
Na sadakta nasoma kama ilivyoandikwa.
Hivyo ulivyosikia basi ndivyo kweli. Sasa sikiliza Qur'an inasemaje?
48
Muhammadur Rasulullah. Soma.
inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Muhammad
Sikiliza hayo maneno Muhammad.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe.
Anayo.
Unasikia hata Qur'an imesupport hiyo idea. Kwa Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa umesikia kweli ni mtume wa Mungu. Je, ulisikia alitumwa kwa watu gani?
Hapo sina habari,
Hauna habari. Kwa hivyo nikupe habari, ndio ukienda kanisa waelezee, sawa?
nipe nitashukuru. Sawa.
Qur'ani sura ya 21, Suratul Anbiya aya yake 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Soma hiyo.
Sadakta inasema
Mzee wangu sitoke. Ama anaongea na simu atarudi. Soma hiyo.
Inasema nasi
Sikiliza, anaambiwa Muhammad nasi, Mungu anamwambia hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukuleta
hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mungu anasema wewe Muhammad, hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Enda maelezo yake, sikiliza hiyo ufafanuzi sasa.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mitume waliomtangulia au waliotangulia kabla ya Muhammad, mpe. Kabla ya Muhammad, si Mungu alituma manabii na mitume kama nani?
Naam.
Kama Yesu, Musa, Zekaria, Isaia, Ibrahimu.
Yes. Musa, Isaya, Hosea.
Si hao wote walikuwa kabla ya Muhammad?
Naam.
Sasa sikiliza information inayokuja ndani ya Qur'ani. Rudia tena maelezo.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad kina Musa na yani Yesu.
Inasema kila mmoja
Kila mmoja katika hao
alipelekwa kwa kabila yake
alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mpe.
Anayo.
Unasikia hiyo ujumbe vile uko very clear.
Nimesikia.
Wale waliomtangulia kila mmoja alipelekwa kwa watu wake na kabila lake na taifa lake tu, lakini Nabii Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
What?
Na yeye si ni mtu?
Naam.
Kwa hivyo mtume wako anaitwa nani?
Amen.
Hiyo ndio habari. Yesu ni mtume wa Mungu, hatuna objection, tunakubali, lakini alitumwa kwa watu hawa. Qur'an 61 aya 6.
Ni kama wewe unasema mimi ni mfuasi wa mbunge wa wapi? Wa Garissa, na wewe unaishi Nairobi. Yule ni mbunge kweli, lakini hakuwakilishi wewe. Mnaelewa vizuri eh? Yule anayekuwakilisha ni yule wa eneo yako, sawa? Si ni kweli?
Naam.
Lakini ukija kwa president, president anakava watu So Muhammad ni president wa maambia wote, ametumwa kwa watu wote, na Yesu ametumwa kwa Israeli.
Wote.
Kwanza soma hiyo.
Inasema
Kaa chini basi, nakuja kwako mzee wangu. Sasa amepata swali hapa. Kaa chini hapo. Kaa kwa kiti mzee wangu. Soma.
Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Huyu ni Yesu, tunakumbushwa ile maneno aliyoyasema.
kuambia Mayahudi,
Mpe. Yesu anaongea, anawaambia watu gani?
Wayahudi.
Mpe, aliwaambiaje?
Waambie Wayahudi, enyi wana wa Israeli,
Anawaambia enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Mpe.
Anayo.
Yesu anasema enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mungu Kwa hivyo yeye ni mtume wa Mungu kwa watu gani?
Kwenu. Waisraeli
Na Muhammad ni mtume wa Mungu kwa watu wote.
wote.
That's the difference. Utafuata wa watu wote au utafuata wa Israeli?
Nataka nikujibu sahihi.
Anijibu tu.
Naomba utanipea muda nifikirie.
Ufikirie, sio eh?
Naam.
Wacha nikuongezea andiko ya Biblia, hiyo ni Qur'ani, usije ukasema Waislamu walikuwa wanataka kunitia box. Wacha Biblia yako ikutie box. Kitabu cha Mathayo 15:24. Sikiliza Yesu mwenyewe.
Kitabu cha Mathayo 15:24.
Sikiliza hiyo andiko.
Sadaka inasema akajibu akasema,
Huyu ni Yesu sasa. Akajibu akasema, Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa nyumba ya Israeli. Mpatie.
Anayo.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Waisraeli.
Hiyo statement umeielewa vizuri?
Kuelewa.
Nikisema sikutumwa chumvi ila sukari, nimetumwa chumvi?
La.
Nimetumwa nini?
Sukari.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa Waisraeli. Maana yake nini?
Alitumwa kwa wale
Waisraeli peke yao.
Yes.
Basi tu. Sawa? Tunaelewana vizuri eh?
Nakusikiza.
Asome ile Biblia nyingine pia. 10:23 Imprimanto.
10:23.
Imprimanto hiyo soma.
Imprimanto.
Tunakusomea Biblia zote, tafsiri zote.
Mathayo.
Mathayo.
Mathayo 10:23 sadaka nasoma kama ilivyoandikwa.
10:23 soma. Huyo ni Yesu sasa tunaangalia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushajua ni mtume wako na ametumwa kwa watu wote. Sasa tunaangalia Isa ibn Maryam ametumwa kwa watu gani? Ufanye decision sasa.
Inasema lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Naam. Yesu anasema nyinyi wanafunzi wangu hamtamaliza kuhubiri Injili Israeli,
hata ajapo mwana wa Adamu.
Enda kwa ufafanuzi.
Inasema ujio huu wa mwana wa Adamu,
Ujio wa Yesu Kristo, yani kutumwa kwa Yesu
hauhusiki na dunia nzima,
hauhusiki na dunia nzima, bali
bali wawahusu wa Israeli peke yao.
Mpatie.
Anayo.
Unasikia ujumbe wa Biblia?
Nasikia.
Kuja kwa Yesu hahusiki na dunia mzima, bali unahusu watu gani?
Mzima, Waisraeli.
Yule ambaye unahusu dunia mzima ni nani?
Mtume Muhammad
Mtume yupi? Muhammad. Waisraeli peke yao ni nani?
wa Yesu.
Wewe ni Mwisraeli au sio Mwisraeli?
Baadaye nitajibu, sio sahihi.
Saa hizi ujibu.
Nafikiria.
Kwa hivyo unafikiria kuwa Mwisraeli?
Uamuzi ni wangu sasa.
Wewe ni Mwisraeli au Mwafrika?
Mimi ni Mwafrika.
Si nani?
Mwafrika sio Mwisraeli.
Kwa hivyo Waafrika wote mtume wao ni nani?
Muhammad.
Uko tayari kumfuata?
Nitafikiria
Saa hii ama baadaye?
baadaye.
Tumuulize Yesu.
Atumuulize nani?
Yesu kama utafuata baadaye ama saa hii.
Nipe muda.
Haya, Yesu unamkubali sawa?
Hata sisi tunamkubali, ni mtume wa Mungu, hatumkatai.
Naam.
Wala wewe kusilimu si ati unapinga Yesu, ndio kwanza unaanza kumwamini Yesu upya tena kwa haki. Muislamu hawezi kuwa Muislamu mpaka muamini Yesu na amini Musa na Ibrahimu na manabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisilimu utakuwa umeamini manabii wa Mungu wote, haujapinga hata mmoja. Lakini ukimkataa Muhammad umewakataa wote. Mfano, turudi kwa Yesu. Yesu na Muhammad wote walikuwa ni Waislamu na wote ibada yao ilikuwa ni aina moja, na wote walikuwa wanaenda msikitini. Hata wewe inatakana uwafuate, uende msikitini kama wao. Sasa mpatie huyu mzee amesimama, niongee naye kisha nikuja hawa. Kaa chini baba, wewe nisubiri hapo, bado sijamalizana na wewe rafiki yangu. Narudi kwako dakika moja tu, kuna kitu nataka nikupatie kama zawadi. Kuna zawadi nataka nikupe. Tulia kidogo niongee na huyu nimsikie. Rafiki yangu, wakati nilikuwa naongea na huyu ndugu yangu, umeinua mkono. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka kuuliza swali kwa sababu content ya Quran na ya Biblia na sehemu ambaye iko na tofauti.
Naam.
Ilikuwa inasema ya kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa watu wote.
Kweli?
Naye Nabii Yesu ni nabii wa watu wa Israeli peke yake.
Naam. Kabisa.
Katika Biblia takatifu na Quran tukufu kuna tofauti kubwa kidogo.
Naam.
Ingawa tunawaamini wote kama manabii wetu.
Unamwamini Muhammad
Ninamwamini kama nabii wa Mungu.
na unamfuata?
Yeye ni nabii wa Mungu, lakini nafuata Mwenyezi Mungu. Swali yangu ni hili. Katika Biblia takatifu ni pahali gani ambayo inasema ya kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa watu wote?
Naam. Katika Biblia.
Yes.
Nikikupa utasilimu?
Ndio.
Utakuwa Muislamu.
Hata Waislamu ni watoto wa Mungu. Na tunaamini.
Sawa. Sawa, hatukatai.
Tunawaamini tunaamini Muhammad na tunaamini Yesu Kristo.
Kwanza sisi watoto wa Mungu. Nisikize kidogo. Sisi si watoto wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu. Mungu ametuumba na nyinyi pia akawaumba. Sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu hapa. Kwani ID yako imeandikwa Mungu au imeandikwa baba yako?
Imeandikwa baba yangu.
Mbona haikuandikwa Mungu wakati wewe ni mtoto wa Mungu?
Hiyo nasema hiyo ni msemo ya kiroho.
Oh, msemo wa kiroho.
Yes.
Oh, sisi sio roho. Sisi ni mwili. Sisi sio roho. Masala ya roho iko, lakini hiyo ni masala ambayo Mwenyezi Mungu ametuficha. Lakini nasema hivi, katika Biblia Muhammad ametajwa.
Yes. Ndio.
Badala waandike Muhammad, mwandishi akaandika Muhammad. Badala ya D akaweka TH. Umeelewa vizuri eh?
Hiyo naelewa.
Nitakupa jina yake kamili, imeandikwa Muhammad, kisha nikutolea andiko kwamba huyu Muhammad anatoka Arabuni, kisha nikutolea andiko kwa unafaa kumwamini. Sawa? Kwa Biblia yako, sawa?
Ndio.
Nikikutolea tunaenda step by step. Sawa eh?
Yes.
Tunafuata kitabu cha Nyakati wa Kwanza 1:16. Soma hiyo. Kisha ungekaribia upande huu. Huyu wa mfuko wa red akuje upande huu ndio uone andiko. Mu exchange ndio uone andiko, huyu akae upande ule, kisha nimkujie na yeye kijana ambaye amebeba mzigo wake. Sasa angalia hiyo andiko na kuonyesha Muhammad kabisa kwenye kitabu chako. Ukishamuona basi ufuate. Wale ahlul kitabu wa zamani walikuwa wanamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, Nyakati wa Kwanza 1:16 inasema, 1:16 inasema hivi, na Mhivi inasema na Mwarvadi na Msamari
Soma hiyo. Naam. Naam. Na Muhivi na Muarvadi na Msomari nani?
na Mhamathi na Mhamathi anayo.
Mpe. Imeandikwaje hiyo? Hebu isome mwenyewe.
Muhammadi.
Badala ya D wakaweka TH. Labda alikuwa Mkikuyu huyo. Anatoka wapi? Ufunuo 21:13. Ashatajwa jina, sasa tunatafuta eneo anayotoka, kwani ufunuo wa Mungu unaenda wapi? Tukishajua hiyo, tuende Waefeso 1:13 tufunge chapter, ndugu yetu asilimu. Tunakuonyesha tu for free.
Ufunuo ni 21:13.
Inasemaje?
Inasema upande wa mashariki.
Kitabu cha Isaia.
Isaia. Haya, sadakta.
The book of Isaia 21:13.
Inasema 21:13.
Inasemaje?
Inasema hivi. Ufunuo.
Ehe.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Na mpe.
Anayo.
Tunaambiwa Mungu sasa haendi Israeli, anapeleka ufunuo wake wapi?
Uarabuni.
Uarabuni. Kwani huko Arabuni kuna nani? Waefeso 1:13. Sikiliza hiyo.
Waefeso.
Sasa Mungu ashahama Israeli, anapeleka wahi Arabuni. Zamani ilikuwa anapeleka ndani ya Israeli, wakati Nabii Isa alikuwa anapelekewa Isa, wakati wa Musa alikuwa anapelekewa Musa, wakati wa nani alikuwa anapelekewa nani. Lakini sasa hii Mungu ashahama Israeli, ameenda akapeleka ufunuo wake sehemu nyingine. Sikiliza ni wapi huko?
Inasema nanyi pia katika huyo
Huyo aliyetajwa kwamba anatoka Arabuni,
imekwisha kusikia neno la kweli,
hiyo mshasikia ni neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
tena ni habari njema ya wokovu wenu,
tena mmekwisha kumwamini yeye
tena mnafaa kumwamini yeye.
na kutiwa muhuri na Roho wa ahadi aliye Mtakatifu.
Huyo ni Roho wa ahadi Mungu aliahidi. Endelea.
Inasema ndiye Ndiye aliye Arabuni.
Wapi? Wapi? Mpe.
Anayo.
Unasikia Biblia vile iko wazi. Huyo unayefaa kumwamini na kumfuata anatoka sehemu gani?
Arabuni.
Na tuliambiwa jina yake ni nani?
Muhammad.
Kwa hivyo unafaa kufuata nani?
Wote ni nabii wa Mungu.
Hatukatai na hufai kukataa hata moja. Ukifuata Muhammad unakuwa Muislamu, ukifuata Yesu unakuwa Muislamu. Ukiwa Mkristo sijui utakuwa unafuata nani. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Muhammad ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Ibrahim Muislamu, isipokuwa wewe peke yako. You are the only remaining person. Na wewe unafaa kufuata wao, si ni kweli?
Tunafaa tufuate Mwenyezi Mungu peke yake.
Tunafuata Mwenyezi Mungu kupitia mitume na manabii wake aliowatuma ili watuongoze.
Ndiyo.
Kwa sababu ukimkataa Yesu, ukisema naamini Mungu na namkataa Yesu, bado uko umekosea.
Ndiyo.
Sawa? Kwa hivyo ukifuata hao manabii wa Mungu wote, unakuwa dini gani?
Muislamu.
Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Hebu ni wangapi? Waislamu, takbir, takbir, wanafurahi. Uko tayari saa hii?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi ni Mkristo.
Kwani ukiwa Muislamu ndio utakuwa umepinga?
Sina shida na Uislamu.
Sasa si ukuwe Muislamu?
Sina shida na Nabii Muhammad.
Ehe.
Maana yeye ni nabii wa Mungu.
Sasa unaona kwa mdomo unasema namkubali, namfuata, nafanya hiyo kwa mdomo haitakani, natakana itoke kwa moyo, kwa fi'il. Fi'il ni kusilimu na kuingia katika Uislamu. Ukiwa nje ukiyasema sema hayaleti maana. Mfano, umechukua maji ukaweka ndani ya, ukawacha nje, ukaingia bafu, unaweza oga? Maji kwenye beseni ukaacha nje, ukaingia ndani, unaweza oga? Kwa hivyo unaingia ndani nayo, sawa? Sasa ndio hivyo, ingia nayo Uislamu ndani. Chukua maiki. Una swali nyingine?
Sina swali lingine.
Mimi nikuulize, kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Sawa, wewe ni Mkristo.
Yes.
Wako Wakristo wengi waliosilimu, sio wewe tu, wako wengi. Mfano huyu alikuwa ni Mkristo, amesilimu huyu. Huyu umekaa naye alikuwa ni SDA, Seventh Adventist Church, na alikuwa katika kanisa ya Ellen G. White iliyoanzishwa mwaka 1447. Huyu akasilimu 1847 akasilimu. Kwa hivyo kuwa Mkristo na kuingia katika Uislamu sio big deal, ni kuamua tu maamuzi. Na ushaona mafundisho ya Yesu kuwa ni Muislamu. Nikupe zawadi?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Nikupe zawadi? A gift. Nikupe?
Gani?
Nikupe au utakataa? Haya, wacha mimi. Yesu akikupa zawadi utachukua?
Nitachukua.
Utachukua?
Ndio.
Ilikuwa nataka kumpa huyu, wacha nikupe wewe. Nitakupa ingine, sawa? Nakupa zawadi kutoka kwa Yesu. Yesu, huyu bwana ametutembelea na haki tumemfahamisha. Unampa zawadi gani?
Luka 3:11.
Haya, kitabu ni cha Luka.
Sikiliza, Yesu anakupa zawadi.
Zawadi ndiyo hii. Luka ni 3:11 inasema.
Inasemaje?
Akawajibu akawaambia.
Yesu akawajibu akawaambia.
Inasema akawajibu akawaambia. Mwenye kanzu mbili.
Mwenye nini?
Mwenye kanzu mbili.
Mwenye nini?
Mwenye kanzu mbili. Ampe asiye na kanzu.
Mpe.
Anayo.
Unasikia maneno ya Yesu?
Nimesikia.
Anatuamrisha, anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Na kanzu.
Mimi na wewe nani hana kanzu? Mimi na wewe nani hana kanzu? Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Na niko nazo zingine mbili. Wewe
Sina.
Yesu amesema nikupe ngapi?
Moja.
Nikikupa ukivaa watu watasema umekuwa dini gani?
Islamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Hapana. Hapana.
Sio mimi, ni Bible. Utakataa? Wacha tumpeleke kesi kwa Yesu. Yesu we, huyu bwana nimempa zawadi ulionipa nimpelekee, lakini amekataa. Unasemaje? Mpe huyo. 7:21 Mathayo. 7 ngapi? 24.
7:24.
Huyo mwenye atasikia mafundisho yangu. Soma hiyo 7:24.
7:24 kitabu ni cha Mathayo.
Mimi nilikuwa nimetumwa na Yesu nikupe zawadi. Wewe ukakataa. Sasa sikiliza Yesu anasemaje?
Inasema basi kila asikiaye
Kila asikiaye hayo maneno ya Yesu kukupa wewe zawadi ya kanzu
hayo maneno yangu na kuyafanya.
Wewe 24.
Inasema Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili Anayo.
Na kuyafanya mpe. Unasikia ya maneno? Yesu anasema kila asikiaye hayo mafundisho yangu, hayo maneno yangu ukiyafanya, Yesu anasema una nini?
Una akili.
Kwa hivyo ukivaa kanzu utakuwa na nini? Kwa hivyo unakataa. Unakataa kuwa na akili.
Bado nakataa.
Kibaki ilikuwa akiona mtu hana akili ilikuwa anasemaje? Kubafu eh?
Kubafu.
Teremka 26 usikie hiyo.
Inasema na kila asikie hayo maneno yangu
Kila anayesikia hayo mafundisho ya wewe kuwa Muislamu ukakataa,
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ati nini?
Atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe.
Anayo.
Ukikataa, Yesu anasema wewe unakuwa nani?
Pumbavu.
Unataka kuwa mwenye akili au pumbavu?
Mimi tayari ni mtu mwenye akili.
Kama ni mwenye akili, unachukua kanzu unavaa? Sawa? Sawa?
Hapana.
Unakataa. Kwa hivyo unataka kuwa nani? Naenda ya mwisho sasa. Naenda ya mwisho kisha nikuje kwa huyu. Hii ya kanzu tuseme tumeweka pending. Mfano umeenda kanisani ukakosana na mke wako, mnaelekea kanisani. Ukikosana na mke wako au ukakosana na rafiki yako, mashtaka yenu huwa mnapeleka wapi? Nyinyi huwa mnapeleka wapi mashtaka?
Kanisani.
Kanisani.
Ndio.
Na Waislamu mashtaka yao wanapeleka wapi?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi. Sawa? Kwa hivyo wewe ukikosana na mtu wako mnaenda kanisa?
Kanisani.
Waislamu wakikosana na mwenzao wanaenda kwa kadhi.
Kadhi.
Sasa tuangalie Yesu anakutuma wapi, kwa sababu kawaida binadamu kukosana. Sasa tuangalie Yesu anakutuma wapi? Anakutuma kwa Waislamu au anakutuma kanisani? 5:25 Mathayo.
5:25 kitabu cha Mathayo.
Waislamu Isli kuna kadhi? Isli kadhi majoga? Yuko eh? Kadhi Muislamu au Mkristo? Hakuna kadhi Mkristo. Soma hiyo 5:25.
Inasema patana na mstaki wako upesi,
Yesu anakufundisha, anakwambia patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati uko pamoja naye njiani,
yule mstaki asije akakupeleka,
yule mshtaki ambaye ulikosana naye asije akakupeleka Ati nani?
kwa kadhi. Kwa kadhi.
Ati nani?
Kwa kadhi.
Kanisa.
Kadhi.
Endelea.
Inasema na kadhalika.
Na kadhi.
Inasema na kadhi akakupeleka kwa askari. Inasema utafungwa gerezani.
Naam. Mpatie.
Anayo.
Unasikia maneno eh?
Nimesikia.
Yesu anasema ukikosana na mwenzako msiende kanisani, mwende wapi?
Kwa kadhi.
Ukionekana unaenda kwa kadhi, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Eh? Anasema hii sijawaiona. Kwani Biblia usomagi? Kwa hivyo kuanzia leo unafaa usiende kanisani, bali uende kwa watu gani?
Kwa kadhi.
Ambaye kadhi ni dini gani?
Islamu.
Kwa hivyo unafaa kuenda kwa watu gani? Haya, mpatie huyu. Wewe subiri hapo hapo, ushapata dozi ya kutosha. Subiri ufikirie. Ndugu yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Kuwa Muislamu ni very simple. Tulia hapo na kuja kwako. Mimi narudi kwako. Narudi kwako, dakika zangu zimekatika. Nitaongea na Waislamu baada ya dakika chache tu hivi. Narudi kwako ndugu yangu. Nakuuliza hivi, wewe unaendanga kanisani, si ni kweli?
Naam.
Kanisani kuna msheke au kuna mchungaji?
Mchungaji.
Na msikitini kuna nani?
Sheke.
Ushawahi kumuona shekhe?
Sijamuona, manake sijaingia katika Kiislamu.
Uja, lakini unajua kuna shehe, sawa?
Nasikia.
Kuna shekhe, si ndio eh? Hata katika mabaraza ya Kiislamu unakuta unaambiwa huyu ni shekhe, si ni kweli?
Naam.
Na mara nyingi wanakuwa msikitini, si ni kweli?
Naam.
Nehemia 12:40, sikiliza Mungu anataka uende wapi. Hiyo ni Biblia yenu, hata sio Quran. Bado Quran hatujafika. It's your own Bible. Your own Bible. Tunawajaji na Biblia yenu, bado hatujapeleka kwa Qur'ani. Tukiwapeleka kwa Qur'ani masuala mengine hayo. Soma hiyo.
Kitabu ni cha Nehemia 12 40.
Ehe, 40. Kitabu cha Nehemia.
Nehemia inasema, ndivyo walivyosimama mikutano miwili,
Sikiliza Mungu anasemaje. Ehe, waliposimama mikutano miwili yao, ehe, mpatie.
wakashukuru nyumbani mwa Mungu.
Hii ni nyumba ya Mungu, sawa?
Naam.
Kuna watu ndani, sawa?
Naam.
Nani na nani mpendelee?
Inasema na mimi
Kwanza wa kwanza ni mimi Nehemia ya kina nani?
na nusu ya mashehe anayo.
Mpatie. Kumbe nyumba ya Mungu kuna watu gani?
Wawili.
Na wa kwanza ni Nehemia, wa pili ni nani?
Shehe.
Mashehe. Ukiingia katika nyumba ambayo kuna mashehe, watu watasema umekuwa dini gani?
Nasema nimekuwa Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Inataka uwe nani?
Biblia
Kwa hiyo context hapo tu hapo. Tumepata nyumba ya Mungu, ndani kuna watu gani?
wawili
Nehemia na nani?
na mashehe.
Wewe ukiingia ndani ya nyumba ya Mungu, watu watasema umekuwa dini gani?
Nehemia. Nikiingia katika dini wawili.
Nasema hivi, kuna nyumba ya Mungu,
Yes.
kuna imamu ambaye ni kiongozi ni Nehemia, na kuna mashekhe ndani, sawa? Ukiingia katika hiyo nyumba ya Mungu ambaye ndani kuna mashekhe, watu wakikuona watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia imetufundisha uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi? Haya, fikiria. Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo waliofika hapa, nani anataka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu, hebu leta kiti, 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 viti. Ehe, palipo na wazee hapa haribiki jambo. Mzee wangu kaa hapa. Kaa, kaa. Saa haijaisha, kaa hapa. Saa ishe wapi? Kaa hapa. Saa iko yako haijaisha, kaa hapo, ishe wapi? Hebu Wakristo, wewe Stefano, kaa hapa. Kaa hapa. Mzee wangu tulia, kaa hapa wewe. Tulia dakika moja, fikiria kuwa Muislamu, unaenda wapi? Fikiria kuwa Muislamu. Nani anataka kujoin Islam? Anayetaka kuwa Muislamu mkono juu. Mtu anayetaka kuwa Muislamu. Anayetaka kuwa Muislamu. Ndugu yangu unataka kuwa Muislamu? Kaa hapo. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Who else want to join Islam? Huyo hapa ndugu yangu, njoo, leta kiti. Weka hapo. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anayetaka kuwa Muislamu? Weka karibu na Nyinyi wawili njoni hapa. Wewe kuja hapa na wewe kuja hapa. Chukua kiti yako. Chukua kiti. Kaa hapa. Ehe. Kaa hapa. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Nani mwingine anayetaka kujoin Islam? Anayetaka kuwa Muislamu? Who else want to join Islam? Haya, mpatie mic. Wapatie mic hao wasilimu. Wapatie mic wasilimu. Haya, toa kofia baba. Haya. Shika mic kwa mkono wa kushoto. Onyesha kulia moja. Hivi. Kwanza ndugu yangu unaitwa nani?
Duncan.
Duncan. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
PAG.
PAG. PAG. PAG maana yake nini?
Pentecostal God.
Pentecostal Assembly of God, sawa eh? Unataka kuwa Muislamu mwenyewe bila ya kulazimishwa na mtu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ayasema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad
Ashhadu illa wa anna Muhammad
Rasulullahi.
Rasul.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali na kukiri kwa bila ya kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niamini, niongoze katika Uislamu.
Waislamu, takbir, takbir! Raha sio raha. Mpatie huyo next na yeye asilimu. Fikiria jina nzuri. Kuna majina ya Kiislamu mengi ile ungeitwa. Hii Duncan tunatia ndani ya box, tunapiga sellotape, tunarudisha Italy mahali ilitoka. Unachagua jina mpya. Rafiki yangu unaitwa nani? Ongea kwa mic.
Moses.
Moses. Umependa Uislamu mwenyewe?
Yeah.
Unataka kuwa Muislamu bila ya kulazimishwa?
Naam. Bila ya kulazimishwa.
Kuna mtu amekutuma?
La hasha.
Mwenyewe umeamua?
Naam.
Unakwanga wapi?
Kwa huruma.
Unakwanga Huruma?
Naam.
Okay. Kwa hivyo unataka kujoin Islam mwenyewe. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Sikuwa naenda kanisa.
Hata kanisa uendi?
Naam.
Sawa kabisa, umefanya vizuri na hata usikaribie. Haya, onyesha moja hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mwenyezi Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Takbir, takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Kwa hayo maneno machache, wewe ni Muislamu. Kilichobakia ni moja tu, Isaia 62:2, mpe asome. Usikilie hiyo sasa. Isaia 62:2. Sikiliza, hiyo ndio imebakia, na hiyo sasa hivi mnapata. Kisha baada ya hapo, kama kuna mwingine anataka kuwa Muislamu, ni very simple. Hawa kuanzia saa hii mnaenda kusoma dini yenu na mnaenda kusoma Mungu wenu na mtamwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia saa hii.
Leo salatu dhuhur tunaenda kusali na nyinyi pamoja. Soma hiyo.
Inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Mataifa wataiona haki yako. Nyinyi mmechukua dini ya haki. Endelea.
Na wafalme watauona utukufu wako,
Kushakuwa nyinyi ni watu watukufu, Mungu ashawasamehe yaliyopita, nawe
nawe utaitwa jina jipya.
Mpe.
Anayo.
Unasikia hayo maneno eh? Mtapewa jina jipya. Ungependa jina gani? Majina yako mengi, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa, kuna Ibrahim, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna nani mwingine? Jina gani lingine? Kuna Daud. Wewe ulikuwa unaitwa nani?
Moses.
Moses. Utaitwa Musa. Moses ni Musa, sawa eh?
Naam.
Haya, mpatie huyu Duncan. Na wewe ungependa jina gani? Eh? Abdul ni Abdullahi. Kwa hiyo unaitwa Abdullahi. Kuna mwingine amesema nitaitwa Modi. Hakuna Modi. Unaitwa Abdullahi. Waislamu takbir. Takbir. Ndio raha ya Uislamu.